Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo nataka nikwambie tu, leo tutakwenda kutazama kunako swala zima. Kipindi chetu kitaangazia mambo makubwa matatu, ingawa leo nitasimama katika jambo moja tu ambalo tutaanza kulitazama, alafu kisha tutaingia kwa kina ili tukajue yaliyokuwa makubwa. Kipindi chetu tutakwenda kuangalia uchawi ni nini, lakini pia kipindi hichi kinakwenda na dhamana ya kwamba tutaangalia hasadi pamoja na vijicho. Lakini leo tutasimama kujua kwanza uchawi ni nini, afikisha baada ya hapo sasa tutakwenda kujua mengine mengi kwa kipindi chetu hichi. Bila shaka kitakuwa na ladha kubwa, na haswa kwa watu ambao tayari wamekwisha sibiwa na maradhi yatokanayo na uchawi. Upo msemo unaosema ukiona mtu anasema haijui mvua, maana yake haijamnyeshea. Si ukimnyeshea atajua kwamba mvua ikoje. Basi naye Dr. Said na Sheikh Sufudan Al-Ghazali tutakwenda kuungana hivi punde tukasikia, kisha katujuze kunako uchawi ni kitu gani. Watu wanaweza kusikia sikia na kusema sema tu pasina kujua uchawi wenyewe namna ulivyo. Kwanza salamu, kisha baada ya hapo tutakwenda kuingia na kutazama kwa kina uchawi ni nini. Dr. Said na Sheikh Sufudan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Said na Sheikh Sufudan Al-Ghazali, yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa la kutaka watu wa ufahamu uchawi namna ulivyo, kwa sababu wapo watu ambao wanasema sema uchawi lakini hawaelewi huo uchawi wenyewe ni nini.
Ni nini
Kwa hivyo sasa kuna watu wanachanganya, hata baadhi ya mambo yakifanyika anasema ndio uchawi wenyewe, kumbe vile uchawi ni kitu kingine na kinachofanyika ni kitu kingine.
kingine?
Twende tukajue uchawi ni nini.
Sah,
Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tuna mkanganyiko katika jamii yetu kwamba tuna baadhi ya mambo tukiona mtu kayafanya tunasema huu ni uchawi, lakini tulio wengi hatufahamu uchawi ni nini.
yallah, sah. Uchawi Ni nini?
Kwanza tuanzie hapa. Je, uchawi ni nini?
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Ya Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, anasema na wala usianze kulielezea au kulitolea fatwa na kisha ukatoa msimamo katika jambo ambalo wewe maarifa nalo jambo hilo hauna. Ishara ya wazi kabisa ya kwamba watu wengi sana wanajikuta kuhukumu baadhi ya vitu kuvipa hukumu ya sihr, ya uchawi, wakati kiuhalisia hivyo vinavyopewa hukumu ya kuwa ni uchawi viko mbali kabisa na uchawi.
Uchawi. Uchawi wenyewe.
Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa, katika kipindi chetu hiki tunataka twende tukatazame kwanza uchawi lughatan wastilaha, kwa maana tuufahamu uchawi kilugha, lakini kadhalika vile vile tuufahamu kwa mujibu wa istilahi. Kisha baada ya hapo tutazame madhara yake katika umma na jamii, kwa mtu mmoja mmoja, katika familia, katika majumba na hata katika jamii kwa ujumla.
Jamii kwa ujumla.
Tutakwenda kutazama hivyo na tutaelekeza ni njia gani kwa mujibu wa taratibu za Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni vipi basi kwa yoyote alosibiwa na uchawi, nini anaweza akafanya ili kuweza kunusurika.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Nimwambie tu ndugu yetu anayetufuatilia, kipindi hiki rasmi kimeanza siku ya leo, na fuatilia taratibu ya vipindi hivi vitakupa manufaa makubwa kabisa.
Siku ya leo. Naam. Naam.
Sasa uchawi ni nini kwa mujibu wa swali lako al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan?
Ya Allah.
As-sihru lughatan, uchawi kilugha. Qala Ibnu Faris, amesema mwamba anayeitwa Ibnu Faris, yeye anasema as-sihru ikhraju al-batili fi surati al-haqi.
Ya Allah.
Huu uchawi ni nini? Kilugha anasema ikhrajul batili, ni kuitoa kitu ambacho bila shaka kipo katika mfumo wa batil, fi surati lhaqi, lakini katika sura ya uhakika.
Ala.
Yani maana yake ni kwamba uchawi namna ulivyo una vitu vinavyoitwa takhayulat. Yani mtu anaweza kufanyiwa uchawi akaonekana kwa jicho la kawaida anaumwa mathalan, lakini kiuhalisia yule mtu mwenyewe ni mzima kabisa, wala haumwi popote pale. Ndiyo maana inaitwa asihru ikhraju lbatili fi surati lhaqi, ni kuitoa batili katika sura ya haki, katika hali za namna hiyo, sura ya uhakika. Ndio mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Na huu mkasa umewahi kutokea al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan maeneo ya Dodoma hapo.
Maana ya Allah.
Kuna mtu alikuwa anabishana na mwenzake. Yeye aliwahi kusikia mashekhe wanasema ya kwamba Qur'ani ndiyo mpango mzima, ina power, ina nguvu ya kumaliza maliza machawi na mfano wa hayo. Baada ya kusikia hivyo, na yeye akabeba. Unajua kuna hatari ya kuchukua mambo ambayo maalumati nayo na maarifa nayo hauna. Wengi wako hivyo. Kuna mtu anabeba kwa sababu kamsikia tu mtu fulani na yeye anachukua yale.
Fulani kasema
Sasa hii ni hatari sana. Yule bwana akachukua hivyo maneno akawa anazungumza. Sasa katika kuzungumza kwake haya maneno, kumbe yule ambaye anayezungumza naye ni gwiji la uchawi. Tena linajua kupiga uchawi kweli kweli, sio mchezo, sio viuchawi vidogo vidogo, yani uchawi kwa maana hasa ya uchawi wenyewe.
uchawi.
Yani kama vile alisoma kwa Labid ibn Asam namna ilivyo. Sasa yule bana akamwambia, bana, wewe unasema kwamba Qur'ani ndiyo mpango mzima, una uhakika na kauli zako? Yule bana sema mimi nina uhakika bana na kauli zangu.
Kidume anamuuliza bwana.
Aiwa. Akamwambia sasa, je, unaonaje tufanye testi kidogo, wewe utumie Qur'ani na mimi nitumie uchawi, ili tuone kweli Qur'ani inaweza mbele ya uchawi au la.
Uchawi.
Yule bwana akamwambia, jambo dogo hilo, tuanze. Basi ustadhi yule, tunamwita ustadhi maana kila mtu anayejua jua kusoma anaitwa ustadhi, na mwingine anaitwa shekhe kabisa na mwingine anatoa fatawa.
Sasa hivi ni maustadhi. Tena shekhe amekwenda mbali sasa hivi, hata taja akivaa kofia tu ustazi.
Ustadhi, shida hiyo. Sasa baada ya kusema hivyo tu, yule bwana yule ustadhi sasa kaanza kusoma pale, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Piga ayatul kursi pale kidume.
Kidume anaona mimi
Wakati huyu bwana anapiga ayatul kursi, yule sahiri naye anafanya majambo yake.
mambo yake
Ghafla bwana yule kijana ustadhi sasa akaanza, jamani, tumbo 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 tumbo, likahamia kichwa kichwa kichwa, dakika 5 nyingi, ustadhi huyu hapa
kajaa hapo tayari.
tayari kimya, kafa. Watu wakusanyika ghafla, bana, sasa hivi tulikuwa naye hapa, ndo hivyo kashaondoka huyo. Basi watu sasa wanamchukua yule bwana, wanamuandaa kwa ajili ya kumuhifadhi ili afanyiwe taratibu zinazohitajika akazikwe.
Akazikwa.
Lakini yule mchawi kila anapoingia pale ndani anamuona yule bwana amekaa pembeni na wanapiga story. Oya, silikwambia achana na uchawi utakuua.
Mara moja
Sasa yule bwana amekaa pembeni, alafu anaona kile kilicholala pale katika kitanda ambacho watu wanahisi ndio ustadhi yule aliyekufa.
katika kitanda mwenyewe
Yeye anaona ni gogo la mti, na ye mwenyewe kakaa pembeni kabisa, haumwi sikio wala jicho, iko safi kabisa. Basi bwana, hatari kubwa shekhe.
hatari.
Baada ya tukio hilo sasa, yule bwana shekhe akamwambia, yule mchawi anamwambia ustadhi, sasa unasemaje, niache? Maana wakishazika hichi kidubwasha hiki na wewe ndio umekwenda hivyo bwana, nisamee sana, nisamee sana.
Au muondoke.
Basi akamwambia usiwe na shaka, takurudisha. Akafanya ya kufanya pale, mara ikaonekana katika kile kigogo kama Kinapumua hivi.
Anapata uhai.
Watu jamani, bado anapumua, alikuwa kazimia, alikuwa kazimia, mara kaibuka.
Ustazi.
Yule bwana ustadhi alihama pale usiku kwa usiku, akaona huyu jamaa ataniondoa kweli, kakimbia.
Kaona hii hatari. Allahu akbar.
Baada ya kukimbia sasa ndio akaja sasa anatoa storia yake, mkasa wake, namna alivyosema, mimi sitaki kuisikia Dodoma, sitaki kabisa kuisikia, kuna watu hatari sana pale.
Mkasa
Sasa hii ni hatari sana. Kwa nini? Unajua? Kwa sababu huyu alikurupuka jinsi anavyosikia watu wanasema ukisoma Ayatul Kursi, na yeye akabeba hivyo. Kumbe kuna taaluma ya kusoma Ayatul Kursi kwenye kusalisha, kuna taaluma ya kuisoma Ayatul Kursi kwenye kusoma, yani katika khitma, na kuna taaluma ya kusoma Ayatul Kursi kama kinga na silaha ya kumshambulia adui.
katika kinga kama silaha adui
Sasa yeye hakujua, yeye akajua ni kujisomea somea tu kama anavyosalisha katika hali, na ndio wengi sana waliomo humu ni wako hivyo.
kama anasalishwa wako hivi.
Yani mtu anajua Ayatul Kursi ili amdhibiti nani? Sheitani, au adhibiti uchawi, anasoma kama anasalisha mzee.
Shetani.
Wallahi hii ni hatari kabisa. Ndio anasema Ibn Faris, asihru ikhraju lbatili fi surati lhaqi. Kwa maana uchawi kilugha ni kuitoa batili, lakini hiyo batili inakuwa katika sura ya uhakika katika hali za namna hiyo. Tunamuona huyu bwana mkubwa wa Dodoma, yeye yani watu wakitazama pale kitandani wanamuona yeye na kafa, lakini mwenyewe mchawi na mtu wake wanaonana na kuongea na hana hata maradhi katika hali za namna hiyo. Wallahi hali inatisha.
Inatisha sana
Uchawi ni kitu hatari sana.
sana.
Lakini wa fi muhiti lmuhita, lakini katika kitabu kinachoitwa Muhitul Muhiti, anasema bwana mkubwa, asihru, uchawi ni nini? Anasema ikhraju shay'in fi ahsani muaridhihi hatta yaftuna. Wanasema uchawi kilugha maana yake ni nini? Ni kukitoa kitu katika hali yake nzuri na muonekano wake mpaka kile kitu kinakuwa kimefitinishwa au kimefitiniwa.
Ya Allah.
Mathalan, inawezekana ikawa mtu ana gari nzuri kabisa na anatangaza kuiuza ile gari na haina tatizo la aina yoyote, lakini akija mteja kuitazama ile gari anakuta kasoro 10,000 kidogo.
Yoyote
Kwa nini? Kwa sababu uchawi ikhraju shay'in fi ahsani muaridhihi hatta yaftuna, maana yake ni kutoka kitu katika hali yake ya asli, yani uzuri wake unapotezwa kabisa. Na ndio hata wakati mwingine mtu anawezekana akawa anakwenda kuchumbia, ima mwanamke au mwanamume, mwanaume ima anaenda kuchumbia au mwanamke anakwenda kuchumbiwa.
chumbiwa
Lakini mtu akifika pale, namna yale mandhari anavyomuona yule mwanamke au yale mandhari ya yule mwanamke namna anavyomuona huyu mwanamume, anaona kwa huyu kuwa mke wangu hapana, na mwanamke vile vile anasema kwa huyu kuwa mume hapana.
huyu mwanamume hapana, kwa mume wa hapana.
Hii haiwezi kuwa sawa sawa kabisa.
Sawa sawa, ndio uchawi huo.
Kwa nini? Uchawi unakuwa umeteki nafasi. Ndo anasema bwana mkubwa Muhitul Muhiti, ya anasema asihru ikhraju shay, uchawi ni kukitoa kitu fi ahsani muaridhihi, katika muonekano wake uliokuwa mzuri, hata yaftuna, mpaka ule muonekano unapotea kabisa. Ndio mtu anasema wallahi nimefitiniwa. Hii hali ninayoiona inayonikumba si hali ya kawaida, hapa kuna fitna tayari, nishafitinika katika hili.
Kwa bwana, kwa lugha nyepesi, maanake uchawi ni fitna.
Sahihi, tena ni fitna mbaya sana, na Qur'an imeripoti hivyo, uchawi ni fitna mbaya. Lakini kadhalika wa fi lisani al-arabi, lakini ukisoma katika lisanul arab wanasema mwamba huyu katika masala ya kilugha anasema aslu sihri sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi, ya kwamba asili ya uchawi namna ulivyo ni kubadili kitu kutoka katika uhakika wake kwenda katika aina nyingine. Uhakika wa kitu hiki ni mzuri sana, lakini Kinachotolewa, inatolewa ule uzuri na inavishwa ubaya.
Nzuri.
Ndio sarfu shay'in an haqiqatihi, ni kukitoa kitu katika uhakika wake ila ghairihi, kwenda katika uhakika mwingine usiokuwa wa kweli.
Ya Allah.
Ndio uchawi unafanya katika hali za namna hiyo.
Hatari sana.
Fakaanna sahira, ni kana kwamba mchawi, lamma raa albatila fi surati lhaqi, pale ambapo anapoivisha batili katika mtazamo wa hakika katika hali za namna hiyo. Naona uchawi ulivyokuwa kitu kibaya sana, na ni kitu hatari mno katika afya na maisha ya mwanadamu.
Hatari sana Sheikh.
Lakini wakhuyila shay'un ala ghairi haqiqatihi, lakini kadhalika na pale ambapo panapopumbaziwa kitu kutoka katika uhakika usio wake inakwenda katika uhakika mwingine. Na ndio maana kilugha mtu anaweza kusema qad suhira shay'un an wajhihi. Kilugha ukisema qad suhira shay'un an wajhihi, maana yake ay surifahu, kimebadilishwa kile kitu usoni mwake. Yani yeye akitazama kile kitu mbele ya uso wake anakiona katika mandhari ambayo yasiyo ya hakika katika hali za namna hiyo. Ndio uchawi unafanya matendo ya namna hiyo. Wallahi ni hatari sana.
Hatari kubwa.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Lakini tukitazama uchawi kiistilahi ni nini? Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn Qayyim al-Jawziyya, anasema huwa murakkabun min taathirati al-arwahi al-khabitha. Sawa? Ya kwamba huo uchawi ni murakkab, yani ni vitu vilivyoshikana kwa pamoja, lakini umeshikana kwa pamoja min taathirati al-arwahi al-khabitha, na hii inatokana na athari ya mashetani machafu machafu, mabaya mabaya.
Ala. Maana
Angalia hapa, maana yake kuna majini wema na wazuri hawaingii katika mushkil huu. Ili iwe uchawi lazima watumike wachafu wachafu na wahovyo hovyo, wanaotaka vitu vichafu vichafu na vibaya vibaya na vya haramu haramu. Hawa ndio wanashughulika katika, na ninamtaja Ibnul Qayyim kwa sababu wengi katika ndugu zangu mpaka uwataje hawa mashekhe wao ndio wanaelewa. Sawa?
naam.
Lakini kadhalika wanfiali alquwa tabiiyati anha, lakini kadhalika na kuna kuwa na nguvu, sawa, nguvu za asli ambazo zinazotokana na hao mashetani wachafu, vikaungana vitu vingi kwa pamoja, pakapatikana nguvu ya kitabia, ya kikawaida, ambayo nguvu hiyo inatokana na hawa mashaitani wachafu. Hapo ndipo panatengeneza kitu kinachoitwa sihir kwa mujibu wa Ibn Qayyim al-Jawziyya, na hasa katika istilahi yake anasema katika hali za namna hiyo. Naona hatari jinsi ilivyo.
Hatari mkubwa mno.
Lakini waqala Ibn Qudama, akasema mwamba sasa Ibn Qudama. Ibn Qudama anasema huwa uqudun waruqa wa kalamun yatakallamu bihi au yaktubuhu. Akasema ya kwamba huwa uqudun ni mafundo ambayo mtu anafunga uchawi.
Uchawi huo.
Ndio ile nafathati fil uqad. Al-uqad ni yale mafundo mtu anafunga yale. Na ndio maana kwa kuna sihru rabt, yani uchawi wa kufungwa. Unaona jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo waruqa, lakini kadhalika na kuna ule uganga wa kishirikina na wa uchawi. Naona uganga wa kishirikina, yani vile vitu vichafu vichafu vya hovyo hovyo vile.
Uganga huo vya ovyo ovyo.
Sawa, hiyo sasa ndiyo sihiri. Lakini eti uchawi mtu kaandika Qur'ani katika karatasi, eti uchawi?
Eti uchawi.
Uchawi kuni vitu vichafu vichafu, najisi najisi, vitu vya hovyo hovyo ambavyo hata ukiambiwa hapo unaweza ukatetemeka kutokana na hali za namna hiyo.
Changanyikiwa.
Lakini wa kalamun yatakallamu bihi, na ni maneno ambayo mtu anaweza kuyazungumza. Unajua uchawi sio lazima mtu ashike ala au zana.
Yaani ashike zile element moja moja ajichanganye ndio zipatikane.
Kuna mtu mwingine uchawi wake upo katika maneno yake tu. Yaani kuna mtu yeye ili akuharibie pale kazini wala afanye uchawi, mdomo wake tu unatosha kuwa uchawi tosha.
Anaharibu kazi yako, anaharibu biashara yako, anaharibu mahusiano yako, anaharibu shughuli zako, mdomo wake. Mchawi pia huyo. Kwa hiyo kuna watu wanahisi kwamba mchawi ni lazima awe aroge.
Aroge awe.
Mdomo tu, ulimi wako ambao unazungumza yale unayoyazungumza yakaleta madhara katika umma na jamii, wewe ni mchawi tu wa kawaida. Ukampakazia mtu ubaya, watu wakamuona mtu mbaya kwa sababu ya ulimi wako, wewe ni mchawi tu katika wachawi wa kawaida.
Oh, hatari.
Huyo ni Ibnu Qudama anasema hivyo. Yatakallam au yaktubuhu, au yale anayoyaandika mtu. Kuna wakati mtu anaweza kuandika makala, ile makala anayoandika kwa ajili ya kumchafua mtu fulani, uchawi pia huo, kwa mujibu wa Ibnu Qudama, ili watu wamuone yule mbaya, wamuone ananuka, wamuone haeleweki, wamuone wahovyo. Wangapi wanaandika barua kuwapelekea mabosi pale kazini, barua ya kumchafua mtu fulani.
Wapo wengi tu
Kwa hiyo wale ni wachawi pia wa kawaida kabisa.
wa kawaida.
Sasa katika hali za namna hiyo, au yaamalu shay'an yuathiru fi badani almashur, au mtu anaweza akafanya kitu kikaleta madhara katika mwili wa aliyerogwa. Unajua kuna wakati mtu anaweza kwenda kupakazia kwa bosi, ukapatwa na maradhi ya mshtuko wa moyo. Chawi hilo lishakuroga, ndo maana yake. Sawa. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba uchawi mpaka unyunyize.
Hatari. Nyunyizie
Kuna mtu anaweza akawa pale kazini, kazi yake kuhakikisha kwamba anampelekea maneno mabaya mabaya bosi, ili bosi huyo akufukuze kazi.
kuze kazi mchawi
Huyu ni mchawi tu. Au qalbihi, au anaweza akaleta madhara katika moyo wa mtu, au aqilihi, au akaleta madhara katika ufahamu au akili ya mtu, min ghairi mubasharatin lahu, bila ya kufanya chochote katika vinavyojulikana kuwa huo ni uchawi. Nao pia ni aina ya uchawi katika hali za namna hii. Huyu ni Ibnu Qudama anaeleza habari hizi. Walahu haqiqatun, anasema na huu uchawi namna ulivyo ni hakika kabisa upo. Asitokee mtu akasema uchawi hakuna, uchawi upo tena dhahiri kabisa. Faminhu ma yaktulu, anasema miongoni mwa uchawi upo ambao unaua kabisa.
moja kwa moja
Ukikusibu unakwenda akhera, ukikusibu uchawi huo unakwenda mturabi.
unaondoka.
Ndivyo jinsi ilivyo, upo. Lakini kadhalika wama yumrid, lakini kadhalika upo uchawi ambao unaleta maradhi. Yani wewe unakuwa unaumwa maradhi yanayotambulika na yasiyotambulika, unaumwa sana, lakini kumbe uchawi ushafanywa.
Lakini vyanzo vyake yasiyotambulika, lakini uchawi.
Ibn Qudama anasema hivyo. Lakini wama ya'khudhu rajula an imraatihi fayamnauhu wata'aha, fayamnauhu wata'aha. Anasema kadhalika vile vile upo uchawi ambao unamzuia mwanamume asiweze kuliendea tendo la ndoa, akashindwa kumwingilia mkewe. Wengine humu tunao watu wengi sana, anajihisi mtu labda nguvu za kiume zimepotea au zimepungua, lakini kumbe kasharogwa tu, yuko sawa kimwili na yuko sawa kiafya, lakini kumbe kashapigwa sihri, sasa hawezi kumwendea mkewe.
Lakini kiafya kwa nyuma ya pazia kuna kilichofanywa kinachokufanya unashindwa kuliendea tendo vizuri, na ndio tulio wengi saizi.
Sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Na ndio anasema Ibn Qudama, anasema wa minhu ma yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, lakini kadhalika na miongoni mwa uchawi kuna uchawi ambao unaotenganisha baina ya mtu na mkewe. Yani watu wakagombana, wakavurugana, wakaachana, wakapeana kabisa na talaka bila sababu za msingi. Ukisikia sababu zao ni tafihi kabisa, sababu za ovyo kabisa ambazo haziachi mke, lakini ndo kaisha achika.
Acha
Kwa sababu gani? Ya masihri ambayo yanaweza kuleta hatari. Wama yubaghidhu ahduhuma, na kuna uchawi ambao kazi yake unatengeneza hasira tu kwa mmoja kati ya hao wawili. Kimwona mke anamkasirikia, au akimwona mume anamchukia, basi ili mradi hivyo, yani kunakuwa na hasira za zisizoeleweka. Lakini ila akhar au ma yuhabibu baina ithnain, au upo uchawi ambao unatengeneza mahaba ya hovyo ambayo yasiokuwa na maana baina hawa watu wawili. Yani wewe ukimwona mtu anampenda sana mkewe mahala pasio, yeye anasema ndio, kapigwa huyo, huo ni uchawi.
Na ukimwona mtu anampenda sana mumewe mahala pasio yeye anasema ndiyo, fahamu kabisa huyo mtu karogwa na karogeka.
Ndio.
Ndiyo maana yake. Kufanya mapenzi watu wapendane sio tatizo.
Sio tatizo.
Tatizo ni yale mapenzi ya kumfanya mtu kuwa kipofu, haoni lilokuwa baya wala hasikii lilokuwa baya.
Wala hasi.
Yaani ana uwezo wa kumkuta mkewe hapo yupo na anazini na mume mwingine, na kisha baadaye akamchukua twenzetu nyumbani, hamna tatizo, kama hakuna kilichotokea vile.
Na mambo yapo Sheikh.
Ya sana sana, yaani kama hakuna kilichotokea. Na kesho anamkuta tena na anamchukua anaondoka naye kama hakuna kilichotokea. Huyu kapigwa, huyu msaidieni, msaidieni, msimlaumu. Kanasa huyu tayari hana namna ya kufanya.
Hana namna yoyote.
Sasa hii ni hatari sana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nafikiri kwa uchache tutakuwa tumeeleza uchawi lughatan wastilaha, kilugha na kiistilahi.
Ya Allah. Kwa uzuri.
Nafikiri tutakwenda sasa katika darsa letu lijalo kutazama al-adillatu ala wujudi sihr, dalili sasa za kuwa uchawi upo. Je, ni sisi tunasema sema au kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kasema Bwana Mtume Muhammad, au ni katika mambo yanayoonekana katika umma na jamii?
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna vitu vingine vinaonekana kwa jicho la kawaida.
Za kawaida.
We kama hujawahi kutana na mambo haya, endelea kumwomba Allah asikukutanishe na balaa hili. Ni hatari sana, ni hatari sana.
Ni hatari kubwa.
Ukiwa na imani ndogo unaweza ukakufuru kabisa.
Yaani unajua Sheikh, katika kitu ambacho najaribu kukitazama katika sala hili la uchawi. Kuna watu wao wanajizima data wakiamini kwamba hizi ni asatirul awwalin, lakini kitu ambacho kwa namna kilivyo na baadhi ya nyakati unaona matukio ya wazi kabisa yanaonyesha kwamba hili tukio uchawi upo na umehusika kweli katika 100%.
Sah. Sahih. Umehusika. Sahih.
Na mimi niwaambie tu ambao tufuatilia kipindi chetu hichi cha uchawi, uchawi ni nini? Tutakwenda kutazama na kujua vile viashiria vya moja kwa moja ambavyo vinaonyesha kwamba uchawi upo. Kwa Mwenyezi Mungu kasemaje, na Mtume kasemaje, na wana wa vyuoni na wao pia na wao wamesemaje kunako kuwepo kwa hatari au ama viashiria vya uchawi wenyewe.
Wamesemaje? Sah.
Nikwambie tu ukweli, uchawi una hatari. Nadhani nimesikia mkasa mfupi ambao unahusiana na huyu ustaz namna wake kichomkuta. Kiukweli kabisa, ukiwa na imani ndogo baada ya tukio la namna hiyo unasema Qur'an yenyewe haifai usipokuwa makini.
Sah.
Lakini kumbe ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umeitumia pasipo
Maanake kapanda mtumbu wa vibwengu.
bwengo. Yani wewe ulichokifanya umeitumia Qur'ani kama mtumbwi wa vibwengo, kwa sababu umeitumia pasipo kuwa utaratibu wake utaki kutumia katika jambo ambalo unataka kupambana nalo.
Wa vibwengu.
Maana yake uchawi upambane nao, unayo njia yake ya kuitumia ili iwe ni kinga kwako na iwe pia ni adhabu kwa yule mchawi mfanyaji.
Sah.
Lakini yeye kajifanya kapokea shehe fulani kasema, naye katumia ile shehe fulani kasema, naye kafanya.
Sah.
Mwisho wa siku imemkuta cha kumkuta. Sasa haraka Dodoma hataki hata kuisikia tena. Na wewe vile vile kusema maneno hayo, kama upo Tanga unaweza pia ukasema Tanga sitaki tena katika maisha yangu kuisikia. Kama upo Bukoba unasema kuanzia leo Bukoba sitaki tena kuisikia. Maana yake sasa ni wazi kwamba uchawi una hatari kubwa. Uchawi unaweza kubadilisha kile ambacho wewe ulikuwa ukifikiri kikabadilika na kikawa kweli kwa sababu ya uchawi. Lakini uhakika wake wala hakiko hivyo unavyokiona, kwa sababu ndivyo namna uchawi ulivyo. Nami nikwambie tu nisikuchoshe kwamba tuendelee kuungana nasi katika kipindi chetu hichi cha kutazama uchawi ni nini na madhara yake na hatari zake na vipi tunaweza kujinusuru na kujikinga dhidi ya hatari kubwa zitokanazo na uchawi. Na kipindi kijacho kitakufuata tutakwenda kutazama dalili za kuonyesha je, uchawi upo kwa hatua zake. Kwa hivyo mimi nikusihi tu endelea kuwa nasi katika kipindi chetu hichi, lakini kipindi hichi kumbuka kitakuwa kinapatikana kila ifikapo siku ya Ijumaa. Kila itwayo Ijumaa kipindi kitakuwa kipo live, maana yake utapata kujifunza mengi kunako masuala mazima ya uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, Nawe mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.